Nimeanzia mbali sana kwenye mapambano ya mziki kwa sababu haikuwa rahisi mpaka Hamadai kuwa Hamadai. Umeona bana, nishakuwa back vocal, nishakuwa mwandishi wa ngoma za watu wengi pasi na mimi kuwa bado kwenye game. Umeona bana, nilikuwa chalia ambaye nimefanya mambo mengi sana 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 kwenye mziki mpaka kutafuta sasa tobo la Hamadai kuwa kama Hamadai naye watu wamfahamu. Ina maana ilikuwa sio kazi ndogo. Matangazo, shafanya mambo mengi sana, mambo mengi sana. Kwa hiyo Hamadai watu wasione tu kwamba Hamadai tu, mbona maana akatoka hapa moja sasa hivi yuko hapa hivi, no. Wanaonifahamu au wanaonifuatilia wanaelewa ninachokimaanisha kwamba Hamadai amehaso mpaka kufikia kwenye hii hatua ambayo amefikia leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa HBTV? Leo kuna exclusive interview niko na Hamadai au vipi bana? Unaweza kumuita Hama Mapenzi, Hamadai, Hama Niamini. Bana, tuko naye hapa. Hamadai, inakuaje kaka?
Shwari.
Poa.
Alhamdulillah.
Hongera kwanza kwa back to back.
Bana, namshukuru Mungu.
Kuna mtu atakuwa anaangalia hivi afu anaona kama mbona Hamadai huyu ghafla tu Hamadai kutoka The Mafik huyu hapa, huyu hapa. Hivi Hamadai kwa ufupi kidogo, historia yake kwa ufupi, Hamadai kaanzia wapi mpaka leo hapa tunamuona Hamadai kuna Niamini na nini anaendelea kufanya vizuri kabisa.
Nimeanzia mbali sana kwenye mapambano ya mziki kwa sababu haikuwa rahisi mpaka Hamadai kuwa Hamadai. Umeona bana, nishakuwa back vocal, nishakuwa mwandishi wa ngoma za watu wengi pasi na mimi kuwa bado kwenye game. Umeona bana, nilikuwa chalia ambaye nimefanya mambo mengi sana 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 kwenye mziki mpaka kutafuta sasa tobo la Hamadai kuwa kama Hamadai naye watu wamfahamu. Ina maana ilikuwa sio kazi ndogo. Matangazo, shafanya mambo mengi sana, mambo mengi sana. Kwa hiyo Hamadai watu wasione tu kwamba Hamadai tu, mbona maana akatoka hapa moja sasa hivi yuko hapa hivi, no. Wanaonifahamu au wanaonifuatilia wanaelewa ninachokimaanisha kwamba Hamadai amehaso mpaka kufikia kwenye hii hatua ambayo amefikia leo.
Basi kuna siku moja nikawa napiga story na mwana mmoja hivi akasema bana, mimi Hamadai namjua sana. Enzi hizo yuko Mwanza kule anaoshosha magari. Kweli?
Hasa Mwanza mimi nisema sio kwangu, sio kwetu Mwanza. Kwa hiyo sio pia rahisi sio kweli, niseme tu hivyo, isiwe mambo mengi nijielezee sana, ni kitu ambacho sio kweli. Yeah.
Hamadai, tumeona sasa hivi umefanya collab na msanii mkubwa Tanzania Alikiba. Wengi sana wanatamani kufanya collab naye, wasanii wenzako wengi kibao. Wewe nafasi ulipata vipi na ilikuwaje kumtafuta Alikiba na akakubali akakaa kwenye goma ila hapo Niamini?
Alikiba ni my brother ambaye ananifuatilia, pia ni shabiki yangu, mbali na mimi kuwa shabiki wa mziki wake. Lakini ni kwa ufupi tu kwamba Alikiba amependa wimbo wangu Niamini, kulingana na wimbo kuwa mzuri, mashairi mazuri, lakini pia haijajalisha hiyo, ametaka kusupport mdogo wake dhahiri. Watu wajue kwamba Alikiba sio tu kumsupport Hamadai kwenye maneno, bali anafanya kwa vitendo. Ndio maana kwenye Niamini ameweza kusema moja kwa moja kwamba nataka kufanya hiki kitu mdogo wangu, na mimi nikaona hiyo ni baraka kwangu mimi. Umeona, ni bless, why nikatae fursa kama hiyo imekuja mikononi mwangu. Alikiba ni msanii mkubwa sana, kama ulivyosema hakuna ambaye atamani kufanya kazi na Alikiba. So kwa upande wangu mimi ni jambo kubwa sana. Yeah.
Ni wewe ndio ulimtafuta bwana bro, hapa kuna sehemu unaweza ukafit, au yeye ndo akaona mdogo wangu hii ngoma naweza nikakaa?
Hapana, ni yeye kuniface mimi, kuniambia naona kitu kwenye hii kitu. Yeah. Kwenye huu wimbo naona kitu mimi kufanya. Hiyo kwangu ilikuwa ni nilishio cha kusema kusema kweli. Na nilikuwa siamini Moja kwa moja kwamba yani sio kuamini kwamba anaweza kanidanganya, ile yani nafsi yangu inaniambia Alikiba amewezaje kuniambia mimi jambo la hivi, umenielewa vizuri? Kwa hiyo lakini nimekuja kutafakari ni kwamba Mungu akipanga la kwake au wakati wa Mungu wanasema ni wakati sahihi. So mimi nafikiri ni bless.
Wanasema kwamba Alikiba ni msanii ambaye ni mgumu sana kuwa kwenye collab na msanii au kushirikishwa kwenye ngoma. Kwa mara ya kwanza wanakucheki kwamba mdogo wangu Hamadai inabidi uwe kwenye niwepo kwenye ngoma yako. We zile taarifa baada ya kuzipata zilikuongezea nini kwenye muziki wako? Kuona hivi kumbe hivi vitu ninavyofanya kama vinaonekana. Yaani ilikuongezea nini baada ya kuona King mwenyewe Alikiba amekucheki?
Imezidi kunipa nguvu ya kufanya vizuri, lakini imezidi kuniimarisha kuona kwamba ninachokifanya kinafikia watu na kinapokelewa vizuri. Japokuwa unaweza usione kwa haraka haraka, lakini inanipa majibu kwamba ninachokifanya ni kizuri mpaka kinaweza kumfanya mtu kikamshawishi na mtu mkubwa kama Alikiba kuona kwamba ana sababu ya wewe kufanya kitu chochote kwenye wimbo wangu. Umeona? Kwa hiyo pia kuhusu Alikiba, Alikiba ni ana roho nzuri sana. Ni msanii ambaye ana roho nzuri sana. Wanaomfahamu Alikiba wanalijua hilo. Lakini sio simaanishi kwamba kwa sababu ametaka kufanya verse kwenye wimbo wangu ndo niseme ana roho nzuri. No. Ni bro ambaye mimi namfahamu muda mrefu. Nimesema mwanzo nishakuwa back vocal before. Mmoja kati ya wasanii ambao mimi niliwahi kuwa back vocal wake ni Alikiba. Umeona bana. Kwa hiyo nishafanya sana kazi zake, ashasafiri sana na mimi, umeona bana, huku na kule. Kwa hiyo ananifahamu vizuri sana na mimi namfahamu vizuri sana. Ni mtu mwenye roho nzuri sana. Yeah, kwa hiyo ni kama yeye kuona kwamba nao naweza, yani nataka kufanya kitu kwa mdogo wangu. Umeona bana, na mimi niweke baraka zangu kwenye mapambano yake au kwenye mziki wake. Niwe mmoja kati ya watu ambao waliwahi kuchangia kitu kwenye mziki wa Hamadai. That's it.
Kwa haraka haraka ukiingia pale YouTube ukiandika Hamadai, video ambayo inakuja imetazama na watu wengi sana ni hiyo ya Niamini, si ndio? Ikitokea labda King mwenyewe akwambia basi mdogo wangu uwezo wako umeonekana na unaonekana wewe una uwezo mkubwa sana na kuamini kama ngoma lilivyoenda hivyo niamini, nataka uingie pale Kings Music. What's your comment?
Itakavyonijia hiyo nitajua namna ya kuijibu. Yeah.
Sasa hivi Hamadai ipo kwenye management yoyote au yuko yeye kama yeye anapambana yeye kama yeye?
La pili hilo. Yeah, kama yeye.
Yeye kama yeye. Hamadai sasa hivi unafanya back to back sana. Mwanzoni kidogo hapa katikati ulikuwa umelegalega, unatoa ukitoa ngoma moja unasikilizia, sasa hivi back to back. Nini kimekufanya umekuwa hivyo?
Ni vilio vya mashabiki zangu. Na wadau wa mziki wanaonifuatilia. Yaani wamekuwa wakinipigia kelele kwenye hilo swala. Mimi ni mzito sana kutoa nyimbo. Na nyimbo nyingi sana, yani na ngoma nyingi sana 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 ndani. Lakini kwenye swala la kutoa huwa yani sijui kwa yani sijui nakuaga mzito kwa nini. Yaani mimi na uwezo wa kutoa wimbo saa hizi. Baada ya masaa 10 12 nikatoa wimbo mwingine. Kesho pia hivyo hivyo, asubuhi nikatoa wimbo, baada jioni yake nikatoa wimbo mwingine. Na uwezo huo. Sio, umenielewa vizuri? Yani na uwezo huo ndani ya mwaka nikafanya hivyo. Kila siku nikatoa nyimbo mbili kwa kila siku. Na bado nikaishi. Lakini sijui nilikuwa kwa nini mzito mzito kutoa nyimbo. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni kitu ambacho mashabiki zangu hawafurahishwi nacho. Wanapenda kila siku kunisikia, wanapenda kusikia mziki mzuri kutoka kwa Hamadai. Kwa hiyo vilio vyao, Hamadai unatokea utoe bana nyimbo bana back to back. Sio wimbo unatoa leo na baada ya miezi miwili mitatu ndo unatoa. Hapana. Sisi yani tunatamani kukusikia kila siku. Kwa hiyo hiyo imefanya pia ni wao ndo wanafanya Hamadai kuwa Hamadai. Sina budi kuwasikiliza, na ndo maana nao nimetii amri zao.
Basi hapo kuna watu watakuwa wanajiuliza, Hamadai anasema ni mzito sana kuachia ngoma. Lakini sasa huu uzito wake watu wanajua kwamba wewe ndio unafanya, yani muziki ndo kazi yako. Ukiwa mzito kuna kutoa ngoma hapo, ukiwa utoe ngoma hapo, una kitu gani kingine ambacho wewe unafanya ambacho kinakuingizia tuseme kipato labda?
Mambo mengi. Mimi ni siwezi kuisema sana, lakini mimi ni mjasiriamali. Nafanya mitikasi zangu za hapa na pale mbali na mziki. Japokuwa mziki ndo namba moja. Yaani mziki kwangu ndo namba moja katika maisha zangu zote. Nitazunguka huku na huku, lakini mziki ndo upo ndani yangu. Vitu vingi ambavyo naweza nikasema napata riziki kwenye mambo mengi. Uandishi, umeona bana, uandishi pia unafanya mimi ni survive, umeona bana, niishi. Lakini pia kama nilivyosema na mitikasi pia hapa na pale mbali na mziki, japokuwa sio sana kama mziki nilivyotolea macho. Labda mbele ya safari huko nikishaona kwamba sasa naweza sasa kuviunganisha vitu viwili kwa wakati mmoja na vyote nikavipa nguvu moja, basi nitavionyesha hadharani kwamba mbali na mziki nafanya hiki pia. Sitaki kuonyesha hiyo hadharani kwa sasa hivi kwa sababu kitu ambacho nataka nikipe nguvu na nafasi kwa watu kukiona kwangu ni mziki peke yake kwa sasa hivi.
Kuna uandishi huko sasa, tuingie kuna uandishi kidogo. Ni wimbo gani ambao umeuandika ukaenda sana, labda umemwandikia msanii ukaenda watu wakaujua kwamba wimbo fulani, lakini hawajui kwamba wewe ndio uliuandika? Wimbo gani huo?
Okay, mimi nirudi kwenye, sitaki kumuongelea mtu kwa sababu unajua kwenye kuandika wimbo kuna makubaliano. Ila mimi katika nyimbo ambazo niliwahi kuwa naziishi, nishaandika Passenger, nimeandika Acha Niwaze, ya Ruby featuring The Mafik.
Ule wote ni uandishi wako.
Yes. Kwa hiyo na nyingine nyingi ambazo tumeimba kama The Mafik, Hamadai amehusika kwa kiasi kikubwa sana kwenye uandishi. Yeah.
Basi hapo siku moja nimekaa na mwanao Rhino pale, kawa napiga piga story. Nikamwambia bana Rhino, vipi bana, sasa hivi simu zinaita kwa Hamadai. Sema wewe ni ndugu yangu, haziwezi kuacha kuita. Sawa, simu zinaita. Kwa hiyo vipi sasa The Mafik kule? Japo Mwenyezi Mungu kamchukua rafiki yetu wa karibu, ndugu yetu Mbalamwezi. Sasa vipi kuhusu The Mafik? Mwanzoni mlisema kwamba The Mafik itaendelea na kuna watu wengine ambao mtawasajili wapya na nini, lakini kimya.
Okay, kwa sasa hivi kiukweli hatuzungumzii The Mafik. Tunazungumzia Hamadai au tunamzungumzia labda Rhino kama Rhino. Umeona bana? Nasema hivyo kwa sababu The Mafik ilikuwa, lakini kwa sasa hivi haipo. Ina maana sio swala la muda tena wa kuzungumzia The Mafik kwa wakati huu. Tuiache. Umeona bana? Kuhusu mimi na Rhino kama mwenyewe alivyokujibu, hatuna tatizo lolote. Ni family, yule ni bro. Respect na kuwepo baina yangu juu yake au kwake juu yangu mimi. Umeona bana, tunaheshimiana na sidhani kama kuna tatizo au kuna nafasi tena ya kuongea vitu vingi. Hamna nini mwenye tatizo na mwenzie. Yeah.
Siku za nyuma pale bana kaka yetu Rhino kama akataka kuleta tofauti hivi akachia kiki fulani kama amefariki, na wewe ukapost ukacheka sana. Ile wewe baada ya kuona ulifanyaje ile?
Mimi nilifurahi. Yeah, nilifurahi kwa sababu ni ndugu yangu. Nilisema kwa sababu nilijua ni kitu ambacho ni uongo. Umeona bana? Yaani mimi kwa binafsi niliona kabisa Rhino hii katupiga panga.
Nyanyua mkono, nyanyua mkono.
Na mimi mkono, angalieni huyo Rhino the Mafik. Yeah. Kwa hiyo niliona kabisa hapa ndugu yangu anatuchakachua, lakini mimi nilisha kucheka tu kwa sababu namfahamu. Ila ni jambo ambalo sikutaka kumjaji kwa sababu ni kitu ambacho yeye kuna sababu. Unajua kila binadamu anafanya kitu kwa sababu. Kwa hiyo sikutaka kujaji sana kwa sababu nimeamini hadi anafanya kitu fulani yeye ana sababu zake binafsi. Kwa hiyo nimeliacha kama lilivyo. Ila nilicheka tu kwamba kama ni kitu ambacho nimeona hii ni miayusho, hii ni kamba.
Hamadai yeye sio mambo yake kabisa. Kiki kiki
Hamna. Sio mambo zangu.
sio mambo yake.
Hamadai sasa hivi relation status yake inasomaje? Single, double, complicated au vipi hapo?
Vyote.
Unasoma vyote? Sasa vyote hapo unajua unawachanganya watu unajua.
Single, double, duplicate, sijui complicate, sijui nini nini, yani vyote utakachoweka wewe vyote ndo mimi. Yeah.
Hamadai bana, nimefurahi sana kupiga story na wewe, lakini tuambie kwa mwaka huu hapa tumeona watu wanatoa sana ya wasanii wenzako EP hapa, album na nini, wengine mpaka waelewi maana EP na nini. Wewe vipi kwako mzee wangu?
Siku ambayo nitatoa EP ama album, watu wajiangalie sana. Yeah, yani watu wajitafakari, yani wajitafakari sana kwa sababu tuiache hiyo, lakini nina plani hizo.
Kwani Hamadai, kwa tafsiri yako wewe
Huwa huwezi kuisha bila kufanya hivyo vitu viwili au kimojawapo, album ama EP au vyote kwa pamoja. Mwaka huu hauwezi kuisha bila kufanya hivyo. EP yangu au albamu yangu itakuwa na nyimbo ngapi vitakuja kujulikana, lakini watu wajitafakari sana, yani wajiangalie sana. Nikisema natangaza sasa rasmi
unawapa onyo wasanii wenzio? Hivi tofauti ya EP na album ni nini Hamadai?
EP ni kama min album, yani ni album ndogo, yani sio nisemeje. Unaweza ukaifanya album pia, lakini haiwezi kutimia album kwa sababu album, ili kuwa album lazima kuna idadi ya nyimbo fulani ziwepo, zifikie idadi fulani. Kwa hiyo ile imeitwa EP. Umeona bana, ni kwa sababu ya uchache wa zile ngoma. Umeona bana, ndio inafanya kuitwa neno EP. Lakini haziendi tofauti sana, yani hazipishani sana. Tofauti wake tu hii ili iwe album inatakiwa idadi fulani, kuanzia idadi fulani na kuendelea. Lakini EP unaweza ukatoa nyimbo hata 2, 3, 4 EP.
Kwa hiyo EP inakuwa kama ina nyimbo fulani chache, 4, 5.
4, 5, 6, inakuwa na, inategemea na maamuzi yako. Hata 2, yani EP inaweza inaruhusu wewe kuanzia 2 na kuendelea utavoamua wewe, iwe 3, iwe 2, iwe 5, iwe 4.
Kuna wengine wanasema kwamba EP yani ni umeshatoa tayari album, ushaandaa album yako. Zile nyimbo ambazo zinabaki baki unaona kama hizi album itakuwa nzito sana, ndo zinaenda kuwa kuna EP.
Hamna, sio maana hiyo. Sio maana hiyo. Yani mtu anapanga plan kabisa kwamba na hizi nyimbo zangu nataka nitoe EP ya nyimbo zangu kadhaa, 3 au 4 au 5. Huwezi kutoa nyimbo 4 ukasema album. Hapana.
EP yako kule sasa hivi mzee wangu Instagram kule DM imechangamka sana kule.
Wewe umeiona?
Kwa taarifa ninazopewa na watu imechangamka sana.
Nani? Yani DP ya kwangu mimi ndo na mimi DM ndo naona mimi vitu vyangu binafsi.
DM kule.
Au watu wanakuambia wewe wamekwambiaje? Yaani wamejuaje?
Naona kule wana slide sana kule DM watoto kwa.
Wewe ndo unasema sasa. Wewe ndo unasema. Haja kutuma mtu. Si ndio? Kawaida tu.
Tumalizie na ila hapa mzee wangu bwana, ngoma ya hapo sasa hivi inaenda kama Niamini, nyingine umetoa na Neo Mitego. Mashabiki zako wanataka kusikia kwamba Hamadai kweli ndo Hamadai huyu hapa huyu.
E bana, wewe ambao unanitazama sasa hivi, naomba nikwambie kitu kimoja. Hamadai ana makubwa mengi sana kuhusu wewe shabiki yake. So kuwa karibu na mimi. Instagram natumia Hamadai TZ_. Lakini pia unaweza kusubscribe YouTube channel yangu ili uwe wa kwanza kupata kitu ambacho mimi naweka pale YouTube. Wewe ambaye hujasikiliza ama hujatazama video ya Niamini, nenda pale YouTube, andika Niamini featuring Alikiba, Hamadai Niamini featuring Alikiba. Lakini pia digital platform zote wimbo wangu upo. Umeona bana, nenda ka enjoy, share, stream, download vyovyote unavyoweza. Lakini kingine nakupa siri ambayo hujui. Alikiba ameimba sana kwenye wimbo wangu kuliko nilivyoimba mimi mwenyewe.
Na kwa nini kaka?
Kama hujasikili, yani kama hujafuatilia hicho kitu, nakupa hiyo kazi, nenda kafuatilie.
Alikiba ameimba sana kuliko mimi mwenye wimbo. Sasa sijui nimpe wote wote, sijui inakuwaje.
Watu wanasema wewe ndo msanii pekee uliyemuimbisha sana King.
Of course. Of course.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Ni baraka tu, afu ni kitu kizuri. Yaani nafanya mziki mzuri, nafanya mambo mazuri makubwa. Mtu kama Alikiba inamfanya kuona na yaani anavyofanya wimbo wa Hamadai anatamani hata angekuwa wote awimbe yeye. Umeona bana? Yaani kwa kitu ambacho ameonyesha Alikiba kwenye wimbo wangu, yaani ingekuwa amri yake angewimba yeye wote. Umeona bana? The way alivyokuwa na mapenzi nao, yani the way ameufeel. Yeah.
Hivi msanii gani mwingine unatamani kufanya naye collab mkubwa ukiachana Alikiba sasa tumesha?
Ambaye atatamani kufanya kazi na Hamadai kama Alikiba alivyoona kwamba nataka kufanya kitu kwa udogo. Yeah.
Vitu vitatu ambavyo watu hawajui kuhusu Hamadai ni vipi?
Hamadai sio mtu wa makuu,
Cha kwanza.
cha kwanza. Huwezi kunikuta sehemu ambayo sina sababu ya kuwa hapo.
Cha pili.
Yes. Hicho ni cha kwanza, cha pili au hicho ni cha pili. Cha tatu, Hamadai anaimba sana.
Anaimba sana.
Yaani wewe unajua Hamadai anaimba sana lakini labda hujui. Mimi ndo naomba nikwambie sasa hivi. Hamadai anaimba sana. Hamadai anaandika sana. Yeah.
Hivyo ndo watu hawajui kuhusu.
Hawajui, yani hawajui kama Hamadai anaandika sana. Wanajua Hamadai anaandika. Lakini naomba nikuongezee hiyo sana yani. Yes, na nukta mbele.
Sana Uzito wake sana. Umetisha sana mzee wangu. Shukran for your time. Bana mtazamaji wa HBTV, huyu alikuwa ni Hamadai, mmoja kati ya wasanii ambao waliunda kundi la The Mafik, japo kwa sasa ile kundi hatuko nalo tena kutokana na kitu ambacho kilitokea huko nyuma. Rafiki yetu wa karibu kabisa Mbalamwezi alitangulia mbele za haki, so mambo akawa ameenda ndivyo sivyo hapa katikati. Niko nao leo kuna exclusive interview na umeweza kujua machache kuhusiana na yeye Hamadai, maisha yake ambayo ameanza music kuanzia huko alipoanza mpaka hapo alipofika kufanya collab na King Kiba Alikiba. Niamini. Mimi naitwa Chucks, the Golden Temple, the Golden Voice. Nyuma ya kamera ni Ali Kombo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.